Nani atakayesimama kutimiza ndoto yangu? Mimi mhamasishaji Fedrick Makayula kutoka vijiji vya BIRO,MALINYI,MERERA na MNGETA huwa nasisitiza kwamba ili kufanikiwa kimaisha ni muhimu sana kuwa na msaidizi wa hatima, yaani DESTINY HELPER. Na kama ukikosea kumpata mbeba ndoto zako, basi utampata muuaji wa ndoto zako, yaani DESTINY KILLERS. Inawezekana unajiuliza ni nani atakayenifikisha kwenye hatima ya maisha yangu? Nani ananishikamana na mimi kutimiza ndoto zangu? Wengi hukosa jibu sahihi wakijiuliza watafanya nini? Maana kuna watu au kuna mtu unaweza kumwangalia na kumuona anakufaa, lakini kuna mtu anaweza kumwangalia ukahisi hafai. Ila kitendawili hiki ni kigumu sana. Cha muhimu ni kufanya haya yafuatayo: Simama na waliosimama, tembea na wanaotembea, lala na waliolala, ishi na wanaoishi, cheka na wanaocheka, furahi na wale watu wanaofurahi na wewe. Angalia ni nani anaendana na malengo yako, ndiye uende naye. Usikubali kuambatana na mtu ambaye atakufanya uwe kibaraka wa maono yako, huku ndoto zako zikididimia. Epuka mahusiano yanayokufanya uwe mtumwa wa kimapenzi. Kila siku ukawa ni mlalamikaji wa kulalamika tu juu ya matatizo. Protect your the dreams from Texas relation. Ukishindwa kulinda ndoto zako mwenyewe, hakuna atakayejali ndoto zako. Unafikiri kwamba wewe mwenyewe umeshindwa kulinda ndoto zako, nani atakayeweza kujali ndoto zako? Mfano, kama mpenzi wako anakuomba pesa zilizo nje ya uwezo wako, wewe ndiye unayejua hali yako na ndoto zako za kifedha ziko mkononi mwako. Amua kwa hekima, sio kwa kuogopa kuachwa. Kumbuka, ndoto zako za kiuchumi hazipo mkononi kwa mtu mwingine. Wewe ndiye utafanya ufanikiwe au wewe ndiye utakayefanya zididimie. Hapo ni kwa wale wanaume wote wenye jambo hilo. Na kwa upande wa wanawake ambao ni girls ambao tunawasema, kama kijana anataka kuchezea mwili wako, he doesn't care about your life dreams. Yeye anachojali ni haja za mwili wake. Basi epuka kufanya maamuzi kwa kumfurahisha mtu. Katika maamuzi yoyote unayoyafanya kuhusiana na mahusiano yako, hakikisha unakuwa katika ukanda salama. Whatever you do, make sure you are safe with your dreams. Ukiona mtu analia, ujue kaumia au kafurahia kupita maelezo. Ila kwa nyakati tulizo nazo, ni mara chache sana mtu kufurahia kiasi cha kutoka machozi ya furaha. Ukiona mtu anataka kuwa karibu na wewe kwa kiasi kikubwa, anataka kutumika au kutumia kwa faida yake na si kwa faida yako. Ukimpata mtu wa namna hiyo kuhangaikia pasipo kutegemea faida yoyote, huyo usimpoteze, maana mengi wanatazama mambo yao tu. Hakikisha hufanyi maamuzi yoyote pasipo kuthamini faida na hasara za maamuzi yako. Mahusiano bora yatakufikisha kwenye hatima bora. Mahusiano yasiyo na afya yatakupa msongo wa mawazo na mwisho unaweza kupoteza hatima yako ya mafanikio na malengo yako katika maisha yako. Jifunze kila siku, usilizike na kile unachokifahamu na kuhusu maisha. Endelea kujifunza kutoka kwa watu mbalimbali ambao wao wanauelewa zaidi na wanajua nini wanachokifanya. The more you learn, the more you earn. Kadri unavyojifunza zaidi ndivyo unaongeza uwezo wa kutawala na kuyamudu maisha yako. Haya yote ni mafunzo ambayo unajifunza kutoka maisha ya kawaida. Live a great life. Asante kwa kunisikiliza. Basi usisahau kusubscribe page yetu ili uweze kujifunza zaidi na zaidi katika matoleo mengine yajayo. Asante na karibuni.